Say sasa mtu anaamua kuomba. When you pray, unajua unapoomba wanasema kwamba unatakiwa uwe katika mlango wako wa ndani. Shilingi 10,000 au macho yangu? Hivi hamna bustani ya hela? He, mbona zinaendelea kuja? Au asubuhi leo nilikuwa na Mchaga? Maana you know this man zinajua address za Wachaga. Mwenye zingine kama hizi, maana Mungu akitaka kubariki naona akutumii barua. Ha, serious? Sasa Bwana Paul Mashauri, maana wewe umemechi hii noti, umemechi na koti yako. Of course. Asante MC Ndimbo, asante. Asante sana Paul Mashauri. Hey, okay, thank you. Yes, that's what I was talking about. Hii ndo white sasa. Maana sio unang'ang'ania tu. Mi mweupe, mi mweupe, wewe rangi yenyewe kahawia, weupe wapi? Wapi wewe? Wewe wapi? Yani niko katikati, katikati unafanya nini? Singekuwa Zanzibar huko. Katikati kuna maji, ni muungano. Zanzibar weupe sana, huku weusi sana. Uko katikati we papa. You can't be at the middle. How can you be at the middle? Utakaje? We chilato sasa. Sasa unajua when you pray, of course, kwa Kristo unapoomba wanasema unapoomba jitahidi sana. Simu za mkononi uweke mbali, usiuze watu wote wasikutafute wala nini. Ha? Bwana mpaki ni hebu picha bwana. Ngoja tupate picha. Asante sana. Mwarabu wa Dubai. Hizo ndevu rasta hizo. Sasa unapoomba inatakiwa simu uweke mbali. Kuna watu wakiwa wanafanya maombi simu wameziweka karibu. Sasa unakuta mtu anaamua kuombea amani ya Tanzania, anatiririka. Baba, ninamkamata rais wangu Bwana. Ninamuweka rais mikononi mwako Bwana. Sasa unajua simu hata ukiweka vibration, sijui kwa nini ikikuwa kwenye mwili hata uzame vipi, ikipigwa tu lazima utaihisi. Yaani waga ina connect. Sasa unaweza kwenda, Bwana ninamleta rais Kikwete Bwana, unaanza kuisikilizia. Baba ninamkamata yeye, Bagamoyo yote Bwana, ukawaangazie Bwana, wale wote wa kule Bwana, nani inakata. Unaendelea sasa, Bwana ninamleta mbunge Bwana. Baba tazama wanavyomfanya Bwana jepesi Bwana. Lilo jambo limeniuzi sana Bwana, sijui nimeendelea nini na nini. Sasa mara ghafla message inaingia. Sasa message zina ushawishi. Message inaingia hapo kuna wale Nokia wana mambo yao, utasikia tin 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 tin. Kila ukitaka kuomba, roho inakwambia soma message kidogo. Baba naendelea kushika amani ya mtaa Bwana. Message kidogo. Unaanza kwenda taratibu taratibu. Bwana ninaendelea kuileta nchi Bwana, na ninaleta mkoa na mtaa kitongo wote. Unaangalia message unagundua ni ya baba mwenye nyumba. Anauliza kodi yangu lini? Ulianza maombi mazuri kumwombea Bwana Zitto Kabwe, atakapokatikia sasa. Kodi yangu lini? Baba ninamkamata mwenye nyumba Bwana, ninamshika Bwana, namweka chini Bwana. Umetupa mamlaka, tusimamie Bwana. Tumetupa mamlaka Bwana, nyumba zote Bwana, nyumba na vyote vijazavyo Bwana, nyumba na vyote vijazavyo ni mali yako, na sisi ndo watoto wako Bwana, na hizi nyumba ni mali yako. We, nyumba za National Housing hizo, nyumba za National Housing mali ya Bwana, mali yako Bwana umetupa sisi, ndio usilipe kodi. Lakini pia hata kwenye kuomba it's all about attitude actually. Unajua kuna watu wana namna wanavyoangalia. Unajua when you pray, unapoamua kwamba sasa now mimi I have choose to pray, umerudi nyumbani, umetoka vizuri, unajua zile hot pot tu imefunikwa, you don't know of course leo wife amepika nini. Kwa hiyo unaenda unamwangalia sasa, Mama Kamuzora leo sio amepika nini. Unafungua.
Unajua unapofungua hotpot ukakuta kitu kama makande, something like mchicha. Unajua vitu hivi vya kijani vinafanana na bangi. That's why you can't no motivation. Yani unless unatokea Jamaica. Aire. Aire. You are smoking weed, eh? Unless unatokea Jamaica, lakini sasa pale how can you pray kwa kweli? Unajua yani unaenda mbele za Bwana kama umepanda bodaboda. Yani unavyoamua pale kwenda anambia Bwana ndo hizi 500 500 ndo zenye rangi ya mchicha hizi. Ndo ninazosema. Hebu kwa nini msilete nyekundu jamani? Hivi kwa nini msifanye hivyo jamani? Hizi ndo za kijani ndo tunaongelea haya mambo haya. Au ndo chama chenu hichi, au ndo chama? Kama ndo mambo yenu ya chama mseme. Sasa umefungua pale unaona mchicha, how can you go straight? Unaanza Baba, naleta kitoweo Bwana. Ulisema tuvumilie katika hali zote. Paulo ndo alikuwa anazungumzia mambo haya. Tunashukuru kwa yote. Amen. Tena unaweza baada ya kumaliza amen ukaanza kusoma message kwanza ndo ukala. Lakini have you ever since the day that you go and you find pale sasa unafungua hivi ni kuku wa kukaanga hapo wamekaa hivi. Tena unakuta ni kuku wasichana, sasa ni hayo mahips yamekaa hapo. You know when you are looking at there, kuna harufu fulani when it's coming out inakumotivate. Unajua unajikuta kuna sura fulani ya kilokole kwenye maombi, kuna sura fulani ya kilokole huwa inakaaga. Mnaangaliaga mikutano ya Mwakasege, kuna sura ya kilokole. Unajua mtu akifanya hivi utasikia Bwana anasema na mimi kitu. Ah, mbona ulikuwa unaongea na simu bwana? Akianza sasa maombi hapo, anaangalia tena kuku, smile inakuja. Baba, niseme nini juu ya haya Bwana? Baba, ukaumba ng'ombe ukaona haitoshi, ukaumba tembo ukaona haitoshi Bwana. Baba, ukaumba moto Bwana, tungefanya kitu gani Bwana? Oh glory, glory. Oh glory, glory, glory. Natamani Bwana, kuku amechinjwa, ametengenezwa na paja ndio hii hapa, in the name of Jesus. Acheni mambo yenu. Sasa another thing pia.